Kuanzisha programu ya moyo wa michezo, Sports Cardiology Program, hapa nchini. Hii itakuwa ni ndoto ambayo inakwenda kutimia katika kipindi muhimu sana katika historia ya michezo nchini kwetu. Kama mnavyojua, tutaandaa mashindano ya CHAN 2025 kwa kushirikiana na wenzetu wa Uganda na Kenya, lakini pia tutaandaa AFCON 2027. Niwajulishe kwamba kabla ya kuandaa mashindano ya kuna ziara na tafiti mbalimbali zilifanyika, na mojawapo ya ukaguzi ule na zile ziara ilikuwa ni kwenye hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili pamoja na hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar. Sema kweli timu ile kwa maelezo waliopewa na mkurugenzi aliyekuwa mkurugenzi wa hospitali ya Muhimbili Profesa Janabi na mipango ya baadaye ya hospitali yetu hii yaliwavutia sana, lakini pia kama hayo yalikwenda yalifanyika pia kwenye hospitali ya Mnazi Mmoja kule Zanzibar. Kwa hiyo walitoka na kwamba Tanzania angalau wachezaji watakapokuja kutoka duniani watakuwa wako sehemu salama. Lakini pia nahisi hili litaongeza sana ile heshima yetu na kuhakikisha kwamba angalau unapokuja kucheza mpira Tanzania utakuwa uko salama. Mheshimiwa Mkurugenzi, sisi tuna vituo viwili vya ufundi Kigamboni na Tanga kule Mnyanjani. Sema kweli katibu anajua ninavyohangaika kila siku na wakurugenzi wa halmashauri hizi za Kigamboni na Tanga kuhakikisha kwamba angalau kwenye vituo vyetu tunakuwa na angalau kuwe na kituo cha afya ambacho pia kitahusisha na sports medicine. Nadhani pia nilikugusia hayo, lakini bado tunaendelea kwa sababu hawa wanakaa Kigamboni kule kwenye kituo chetu. Huwa kila siku naomba Mwenyezi Mungu lisitokee jambo lolote, lakini pia katika hayo maeneo ambayo umeyataja, naomba ikiwezekana kwa hapa Dar es Salaam kama mtaanza na Kigamboni kule, sisi tutawapa eneo ili muweke kituo hicho, na tunaweza tukaongea pia na manispaa ya Kigamboni kukawa na sehemu kama kutakuwa na zahanati waweze kuhudumia wale majirani walioko pale, lakini pia wachezaji wetu watakapokuwa pale watakuwa wako salama na hakutakuwa na shida tena. Lakini pia na Tanga tuna mazungumzo na jiji na kuna wadau fulani tunaongea nao, tuko pia kwenye jambo hili. Lakini pia kama rasilimali itakuruhusu hata Tanga tunakukaribisha. Kwa mara nyingi tumekuwa tunakumbwa na changamoto kubwa ya vijana wetu hasa mashuleni na katika timu za mitaani kupoteza maisha ghafla uwanjani kutokana na matatizo ya moyo. Kijana huyu ambaye ametajwa Mrisho alifariki kule, alifunga goli akashangilia kwa somersault fulani hivi, baadaye kumbe alipata matatizo, sijui ni umeme wa moyo au nini, akafariki. Lakini pia kuna kijana mwingine Tanga, nadhani mwalimu anajua, alianguka akatoka nje akapata huduma akarudi uwanjani, alivyoanguka mara ya pili akapoteza maisha yake. Kwa hiyo hizo ni kesi nyingi zinatokea, lakini kwa wale wa zamani, wakati nilikuwa mdogo, kulikuwa na mechi na ilikuwa Simba na Yanga, kuna mchezaji wa Simba alifariki, alikuwa anaitwa Hussein Tindwa. Alifariki, lakini ilikuwa ni matatizo ya moyo. Lakini sasa kwa hawa ndugu zetu kaambua sijui kuna majini nini, na mengi ni mambo hayo hayo yanayozungumzwa kwamba mchezaji anakufa uwanjani, basi wanasingizia mambo mengine ya ushirikina. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nadhani kwa kutambua hilo, TFF pamoja na chama cha madaktari pamoja na kamati yetu ya madaktari ya michezo Tanzania tunaungana rasmi na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kuanzisha na kusimamia kwa pamoja programu hii ya moyo ya michezo ambayo itahusisha uchunguzi wa afya wa moyo kwa wachezaji wote wa ligi kuu na ligi daraja la kwanza na First League. Lakini tutakwenda mbali zaidi pia na wachezaji wetu wote ambao tutakuwa tunawaita timu ya taifa, tutakuwa tunawaleta ili waweze kufanyiwa uchunguzi huo. Kwa hiyo Vilabu vitafaidika, wale ambao wataitwa timu ya taifa watafanyiwa, lakini kwa hizo ligi zetu ambazo ni elite.
Siku ya leo na tunakwenda kuweka historia katika nchi yetu kwa kufungua kitengo cha kardiolojia katika michezo au sport cardiology. Hichi ni kitu kikubwa sana katika nchi yetu ambacho tunaenda kukifungua, na namshukuru Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ndugu yangu Karia kwa kukubali wazo langu hili ambalo nilileta kwake, kwa sababu kama alivyosema Dr. Eva, wanamichezo wengi duniani hupoteza maisha yao, na takwimu zinaonyesha katika watu 50,000 kuna mtu mmoja ambaye anapoteza maisha yake kwa sababu ya michezo. Na ukiangalia magonjwa makubwa ambayo yanawasababisha wapoteze maisha yao uwanjani ni magonjwa ya moyo. Kwa hiyo kuweka huu mradi wa sport cardiology ni kitu muhimu sana. Kwa Afrika nafahamu kuna nchi kama Afrika Kusini, lakini nchi za Afrika ya Kaskazini pamoja na Egypt ndio wana vitengo hivi vya sport cardiology. Kwa hiyo sisi kama nchi tumeona, na kama taasisi ya moyo, vision yetu ni kwamba kuhakikisha tuna walinda wanamichezo wasipate haya matatizo, wasipoteze maisha yao, kwa sababu mwanamichezo mmoja akipoteza maisha kuna watu wengi wanaumia, washabiki wao ambao ni wengi na watu wengi wanapenda mpira, lakini familia yao itaumia na kila mtu anaumia. Kwa hiyo tukaona ni vizuri kwamba kitengo hichi cha taasisi ya moyo ya Jakaya ifungue kitengo maalum cha sport cardiology au kitengo cha moyo ambacho kitakuwa kinafanya mambo mengi.